E bana, hii hapa ni Kiswahili TV kutoka makao makuu ya hip hop kabisa Arusha A Town, na A Town ndiyo sehemu ambao pekee ni kama mama wa hip hop ya Tanzania. Ndio maana nikasema A Town ni makao makuu ya hip hop. That's why hata kundi la Weusi of course wanatoka A Town, lakini pia sasa hivi makazi yao maalum yapo Dar es Salaam, umeona? So wanapiga zao mbisha za muziki wakia kule, lakini tunafahamu wote wametoka hapa hapa Geneva of Africa. So kutoka katika kundi la Weusi, mmoja kati ya memba anaitwa G Nako, G Warawara, G the Kankara ametishia yeye kuvujisha ngoma za kundi la Weusi of course, na hii anadhania endapo wasanii wenzake wanaounda kundi pamoja la Weusi ambao pia namzungumzia Nikki wa Pili ambao sasa hivi ni mheshimiwa, unajua muda wote kanyonga suti and stuff like that, lakini pia Johmakini, Lordeyes hawatakubali kuachia ngoma ambazo pia yeye anaamini ni kali, ambazo tayari zipo ndani tu wamezivundika fulani hivi hawataki kuzitoa. So yeye ametishia, bwana, siku yoyote bwana, mimi nitakuja kuachia hizi ngoma kwa sababu naona kama mnafanya mambo sio. So pia kupitia Insta story yake au kupitia kabisa page yake rasmi, kwa sababu amepost kupitia Insta story na akaposti kabisa kama post ya kawaida kupitia page yake rasmi ya Instagram, G Nako G Warawara ameweza kuposti caption ya maandishi yenye mistari almost kama mitatu na akasema, Weusi kama hamtaki kutoa hizi ngoma nitazivujisha mimi. Umeona? So ni caption fulani hivi ya maandishi makubwa makubwa kama unavyoitazama hapo. Ametishia yeye kuzitoa hizo ngoma hivi karibuni, ambavyo yeye anaamini ni ngoma kali afu still bado anaendelea kuzivundika ndani. So kundi hilo pia limekuwa kimya kwa karibu mwaka mmoja, of course wote tunajua, bila kuachia kazi mpya, bila kuachia ngoma yoyote, isipokuwa kwa upande wa G Nako yeye amekuwa akitoa back to back music. Commando alitoa na Diamondplatnumz, lakini pia ametoa ngoma fulani hivi hapa katikati za mapiano na kina Juma Jux na wasanii wengine. Pia kwa upande wa memba mwingine wa Weusi Johmakini tunafahamu na yeye pia amekuwa akitoa ngoma zake hapo katikati. Juzi kati hapa ametoa album yake pia ambao pia wameendelea kutoa nyimbo kadhaa wote hao wawili, namzungumzia Johmakini pamoja na G Warawara. So project zao of course wana project zilienda duniani zimeenda, lakini kwa upande wa kundi zima la Weusi wenyewe walitoa mwaka 2021 walikuwa na album fulani hivi iliondoka kwa jina la Air Weusi. So ni album pia ilifanya vizuri, kulikuwa na matracks za kutosha kule, zilienda viral kinoma noma, na sasa mpaka sasa hivi watu wanaendelea kubeng na hii hapo album. Sijui kama labda bado wanaamini ile album bado mashabiki wanazo, lakini siku zote mashabiki wanapenda ile back to back music kidogo, wanakuwa wana enjoy nini ambacho kinaendelea. So kwa upande wa G Warawara yeye ametishia kabisa kurelease hizo ngoma ambazo pia zimekuwa zinavundikwa tu kule ndani pasina kundi zima la Weusi kukubali kulitoa. So hayo maandishi ambayo pia G Nako ameweza kuyapost, alisindikiza na caption pale chini akasema siwezi kukaa ndani na mziki mtamu hivi. So akaweza kuwatagi, akatagi kwanza account ya Weusi official, akamtagi Johmakini, akamtagi Nikki wa Pili, akamtagi Lordeyes, akamtagi pia na Bonta Maarifa. Of course Bonta Maarifa na yeye ni mwanamemba wa kundi la Weusi kama haufahamu. So Weusi unaundwa na memba almost kama watano hivi. So namzungumzia Johmakini, Nikki wa Pili, Lordeyes pamoja na Bonta Maarifa, ambao pia hapa kwenye hili kundi kuna ndugu watatu kama ufahamu. Kuna Johmakini, kuna Nikki wa Pili na Bonta Maarifa. Hawa ni ndugu kabisa. So waliunda kundi, lakini pia Lordeyes akaingia pale kati, G Warawara akaingia pale akaendelea kuua verse kinamna hiyo. So baada ya hiyo post kuiposti, Lordeyes pia alikuja kutia comment yake akasema, tafadhali mkuu, naomba meeting kabla ya yote. Yeye akaona bwana, usivujishe mapema, naomba tufanye kikao kidogo kabla ya kuvujisha hizo ngoma ambazo sisi tumezitoa. So wengi walitia comment zao pale, ikiwemo MC Grabi, yeye alisema hii subiri kwanza tuisikilize full then tukae kama kamati. Umeona? So yeye ameomba kwanza wakae chini ili waweze kuisikiliza full, alafu ndio tukae kama kamati tuzungumze kama tunaitoa au la. Comment yako ni ipi kuhusiana na hii hapa story? Of course hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa, makao makuu ya hip hop. Wananiita Gator Finest, Mr. Code 133 Morning himself. Always don't forget to subscribe, like, comment, share. Big shout out to everybody ambao siku zote anakuwa karibu na sisi kuendelea kuenjoy vitu vizuri ambavyo sisi tunadondosha hapa.